Kwa hiyo basi hiyo siku ya nne ikafika mchana, kwa neema za Mungu nikapita. Mchana unakuwaga hata yani hapo hata kuomba sio, unakaa tu kule nyumbani, maana unapata tu vitu, picha za huduma. Of course maono yapo ambayo yani nikistiki hapo itakuwa mambo mengi, uanze huduma vipi nini. Lakini sasa usiku wake sasa nikiwa niko pale kwenye ile jiwe nalala usiku. Kwanza kabisa ulikuja wimbo kwenye roho yangu, nikaanza kuimba. Naupenda sana wimbo ninamjua aliye mwamba aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Kwa nika naimba wimbo kwenye roho yangu, ulikuja tu nika naimba leo namjua. Sasa naangalia nyota, sawa, yani naangalia tu nyota, nyota unaziona clear, unajua pale mwili umesha, kwa hiyo unajisikia tu sasa umefurahi, hauwazi kula, yani ni kama upo tu katika ile ecstasy ya siku ya tano. Ni kwenye mazingira fulani ambayo ndio watu wanayapendaga ukiwa kwenye mfungo, yale mazingira ni Mungu tu, yani yeye, yani unakuwa sasa pale, yani mwili kwa vile umezima, hauna tamaa, hauchoki ukikaa umekalia jiwe umii, kwa hiyo mwili ume shut down, hata kisayansi wanakuambia ni kama nusu kaputi. Sasa muda huo naimba ninamjua aliye mwamba aliyeniokoa, suddenly huu mwimbo ulikuwa naimbwa rohoni, nikaanza kusikia ni kama nasaidiwa sasa, na mimi nausikia yani kama na backup.
Yani kama kuna mtu anaimba, okay,
Yes. Sasa namjua, naanza kusikia unaimba afu naisikia na backup, ninamjua aliye mwamba aliyeniokoa, nzuri.
voko kabisa,
Kwa sasa mimi kwa vile naimba nikajua labda natengeneza kitu changu. Unajua ukiwa wanaitaga hallucination ukiwa kwenye mfungo. Kuna muda hata nilikuwa nazo mchana hallucination. Sasa nikaangalia afu kama ile jiwe limesogea afu kumbe hata lijasogea. Kwa hiyo nikasema labda ndo haya mambo yangu tu kwa vile nimefunga. Hiyo sauti ikaanza kuongezeka. Inavyozidi kuongezeka nikaona sasa mbele mwanga mweupe. It's like mwanga tunaitaga poto. Mwanga mweupe. Kwenye movie wanajaribu kuigizaga hizi naonaga. Yaani mtu kutoka dunia nyingine kuja dunia yetu inatokea kama poto duara. Kwa mwanga mweupe. Kwa ninavyoimba wimbo namjua aliye mwamba, ikaanza kwa background nzuri kuliko hata mimi ninavyoimba. Sasa mimi nafurahi wimbo mzuri. Sasa naangalia naona poto kubwa nyeupe. Alafu ile poto ikawa inaonyesha kabisa kuna mtu anatoka ndani ya ile poto, maana ni nyeupe. Anaanza kuonekana kama kivuli kwanza. Yuko far, yani kama distance anatembea anazidi. Anapozidi kuja ule mwimbo unaimbwa vizuri zaidi. Yani it's like a good song. Sasa nikanyamaza mimi. Nikanajua anaimba wengine. Kwa hiyo ninamjua, nawasikia vizuri.
na unawasikia bado wanaendelea.
Aliye mwamba aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Unapozidi kuimba sasa ule wimbo ukaa kama unampokea anayekuja kwenye ile poto. Kwa kumbe anaimbiwa yeye. Na maana mimi ninapoanza kuimba rohoni nilikuwa nampokea. Lakini mimi nilikuwa naimba tu nafurahia. Naangalia nyota. Baadaye inapotoka hiyo poto nikawa nimepokewa, wanamwimbia kwamba unayeimba sasa ndo anakuja sasa. Anaingia kwenye poto. Kwa mpaka naona ile figa inaanza kuwa kubwa na kubwa mpaka anatoka kwenye hiyo poto. Na kuna baadhi ya vitu kwenye haya maono nilivitunza nije nivielezee muda fulani kwa makusudi. Kwa hiyo kuna vingine nitaviskip kidogo. Akatoka kwenye ile poto akatokezea sasa mbele yangu. This one indo for the first time ninamuona katika namna ambayo unaweza ukachanganya hofu, furaha na kujisikia uko safe. Sijui unapata hisia aina gani kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja,
Yaani at the same time una hofu kwa sababu unachokiona unaweza ukajua umbali wa hicho unachokiona na wewe ni namna gani hukutakiwa uone.
sicho cha kawaida.
Sicho cha kawaida. Alafu furaha kwa kile unachokiona ni kizuri. Alafu hapo muda huo amani kwamba sidhuriki. Yaani kinachokiona ni kitu kama kinaweza kikakufanya lolote. Ni kama uwe simba anayefugwa. Alafu wale ambao una uhakika kabisa hawezi kung'ata lakini ni simba bado.
Yeah.
Kwa ile hali kwamba niko karibu na simba lakini ana uwezo kudhuru ila hakudhuru. Ile furaha ndio hiyo sasa. Kumuona kwamba mimi nilivyo. Sembuse hii ni nisikutakiwa nione hichi kitu lakini nakiona. Kwa sasa vyote uchanganye. It was something, yani niseme ni aina fulani ambayo ya hisia ambayo ukipata hiyo aina ya hisia huwezi ukaacha huduma, haijalishi hata wakusaliti watu wa aina gani. Ukishamuona Yesu kwa level hiyo huachi huduma, kwa sababu unamwacha yule uliyemuona vile. Yani utakosa hela na nishapitia. Utakosa nini? Kuna watu watakuahidi vitu, watakwambia mtumishi wa Mungu utafanya hivyo, watakukimbia, ila utasema kumbe Yesu hujaniita, sababu ulimuona. Unaona tofauti? Na ndio maana hiyo encounter nzuri. Kwa akawa amesimama sasa mbele yangu. Na alivyokuwa amesimama, ambacho kilikuwa inatokea pale ni kama upepo sasa mkali. Wanapozidi kuimba, unajua watu wanaimba afu ni upepo mkali unavuma. Kwa zile sauti kama zinashindana na upepo. Kwa hata akiwa amesimama ni kama mavazi yake yanapulizwa upepo.
Mavazi yake ni aina gani?
Ni kama tulivyoona kwenye Agano la Kale, sio crossing za suruali na nini, ni kama joo. Lakini this time ni nyeupe, siwezi kukataa. Muonekano ni mweupe, very white. Sasa hivi naweza nikasema ni mweupe, ni vazi jeupe na hapa na kitu fulani kama limejigawanya mara mbili.
Yaani ile vazi alilovaa afu kuna kitu kavaa juu yake kama kimejigawa mara mbili. Lakini usoni mwanga alionao hauwezi ukaufananisha na ngozi ya binadamu kabisa, asilimia zote.
Yaani huwezi kusema huyu mtu ni mweupe ama ni mweusi,
Mweupe ama mweusi ni ngumu sana kudescribe, lakini kuna kitu tu kinakufanya uone umemuona sura, lakini huwezi ukaidescribe kiasi kwamba hata sasa hivi nikisema, unajua unaweza ukamsketch mtu unasemaga alafu ukaichora, huwezi ukapata exactly. Yani baada ya ile vision,
kwamba anafananaje, anafanana na nini,
kwa hata baada ya ile vision sura kuidescribe ana macho sijui amekaa, huwezi, ila unajua ulimuona sura yake. Unaweza kusema tu nilimuona, ila huwezi ukadescribe kwamba pua yake ndefu ana ndevu mustache zimekaa, ila sura you can tell, macho yapo, muonekano wa binadamu kabisa unaweza ukasema, lakini huwezi ukaidescribe sasa, especially usoni. Kwa mikono, na ni kweli kama Biblia inavyosema, unaweza ukajua kabisa dots mikono kwamba alishai kusulubishwa mikono, unaweza ukajua kabisa, unaweza ukajua kabisa kwa sababu mwanga una mikononi, usoni na miguuni, sehemu hizo unazoona hizi, mwanga mkali zaidi kuliko mavazi.
umetobolewa kabisa, wazi,
Kwa mavazi unaona kawaida, lakini hiyo mianga mkali zaidi. Lakini upepo unapuliza unaweza ukaona mavazi ni kama hayajatulia, yani ni kama upepo unampuliza.
yanapepea pepea,
Kwa hiyo sauti iliyotoka pale ni sauti ambayo inapingana na upepo. Ni kama mtu ambaye anaongea, yani ni kama inakuja lakini inakuja na kuondoka. Unajua mtu akiongea sauti inakuja kama inapanda na kushuka, ndio ilikuwa inakuja hivi. Kwa for the first time akaniambia kati ya prophets ambao watakuwa sasa, hii ni very funny, watakuwa na scandal. Imagine watakuwa na scandal, utakuwa one of them, mmoja wapo. Lakini nimekutuma fanya huduma na utatumika katika ofisi ya kinabii, prophetic office, utatumika hapo. Na kitu ambacho nilikiona ni kama mtu pembeni yake, nilikuwa namuona mtumishi wa Mungu ambaye ndio huyo TB Joshua na Uebert Angel wamesimama pembeni yake, na huku kwingine naona watu tu ni kama watumishi wa zamani lakini siwafahamu. Alafu anavyoniambia nimekuja kwenye utumishi na skendo pale, nilikuwa ni kama na hali fulani ya kujiuliza na gani kwenye maisha yangu mimi nitakuwa na skendo, lakini nilivyomuona sasa TB Joshua ana skendo kubwa, ni kama yani ni kama walikuwa evidence, sababu wale wote walikuwa na skendo wote, kwamba huu wito na sababu ya mimi kuogopa hata hivyo prophet ni hiyo moja ya vitu yani, kwa sababu skendo zao yani ni watu ambao habari zao kwa kweli yani ni watu ambao wana maisha fulani ambayo yako kwenye tochi ambayo mimi siipendi.
skendo kubwa kubwa.
Mimi ni introvert toka zamani, ni mtu ambaye ni introvert, ni mtu wa mimi. Sasa kuwa na maisha ambayo mtu anayamulika muda wote, anataka ayatumie maisha yako kuongea vitu vyake kwenye maisha, nilikuwa sipendi. Sasa akasema hapo utakuwa na skendo. Sasa hiyo sauti inakuja na kuondoka, yani kama niongee utakuwa na, inapungua inaongezeka.
Lugha ni Kiswahili ama?
Lugha ni ya kwangu ya Kiswahili, lakini nisiifunge katika kusema ndo lugha hiyo ambayo anaongea Mungu, kwa sababu naielewa, niseme tu naelewa. Na kama ningetafsiri kwa lugha ya kumsaidia mtu zaidi, wakati naelewa kwa Kiswahili ninavyoongea hivi, niseme ni kama unatumia zaidi uelewa kuliko kuelewa lugha ambayo anakuambia kuitafsiri kama lugha. Yaani anavyoongea inakuja sauti, lakini kuna uelewa tu kujua anacho uelewe anachokiongea.
Yaani kuna namna nakufanya wewe uelewe ambaye ni mlengwa.
Thank you. Thank you so much. Kwa sio sana kama unavyoongea na maneno unayotumia yananisaidia nielewe, lakini unachoongea unaelewa moyo wake anakupa ujumbe gani.
Okay.
Lakini unajua anaongea. Unajua tu anaongea, sauti inatoka. Lakini naielewa kwa sababu mimi ni Mswahili sasa. Kwa hiyo napata kwa Kiswahili vizuri kwamba utakuwa ni mtumishi ambaye mmoja ya watumishi ambao watakuwa na skendo. Watakuwa na skendo. Alafu pale akatokea TB Joshua, Uebert Angel na ndio watumishi hata mlimani nilienda na picha zao kusema kweli. Nilikuwa na picha ninapofunga ili nisikate tamaa. Namweka TB Joshua hapa, Uebert Angel. Nijisikie nguvu nguvu. Na Rolinga of course, na wewe Rolinga. Kwa hiyo akaniambia hivi. Nikasema okay, kwa that's it.
Vipi kuhusiana na sound? Yaani ni ile ya kiume nzito ama ipo tu standard?
Yes, ya kiume lakini ya kipole. Sio kama hiyo studio hii ambayo inaweza kuwa base sana zitu. Ni sauti ya kawaida sana, very normal, ya kawaida tu ambayo unaweza kusema normal kama mtu ambaye anataka tu kushauri. Yaani ile sauti fulani. Nimekutuma, haina ile kwamba nimekutuma kama watu wanavyodhani. Nimekutuma utakuwa prophet ambaye utakuwa, lakini kwa unakuja na kupotea sababu kuna kama upepo. Utakuwa na scandal. Scandals. Alafu nikamwona na hii kitu nilivyotoka tu mlimani niliwaambia. Anza na nakumbuka. Niambia yani mimi nitakuwa na scandal. Lakini scandal zitakuwa za kwa ajili ya huduma. Zitakuwa zinabeba huduma. Nitajia nikamwona TB Joshua na nini. Wamesimama tu hivi ni kama wamesimama wanaangalia kama vision yao tu. Akasema lakini simama, nimekuita hapo kwenye hiyo nafasi. Utasimama hapo. Na kama utakuwa mwaminifu utaendelea kusimama kwenye hiyo position. Pamoja na skendo zote ambazo utapitia. Sasa hii naelewa mimi.
Skendo zote ambazo utapitia, nitakuwa naongeza kiwango chako katika karama. Ina maana utakuwa sasa na kweli ukifuatilia mimi naongezeka. Prophecy leo utatoa prophecy ndogo ndogo mtu mmoja, kesho utaanza kupewa vitu vya kitaifa, kesho utaanza kutoa hata dunia nzima, yani utaanza kuongea vitu, nitakuwa nakupa vitu vya deep, yani movement za dunia. Yani utakuwa ukitoa prophecy ikija kutokea watu hata nashtuka umeipataje? Lakini haitaanza siku za mwanzo. Utakapokuwa unazidi kwenda na skendo zikianza kuja ukasimama, nitakuwa na kuongeza na kupa uwezo wa kuona deep vitu vikubwa. Kwa hiyo nikawa napata hiyo vision. Lakini kingine ambacho niliambiwa ni namna ambavyo wananipenda. Sasa hivi vitu tunasema nitaskip. Hivyo ni personal, alikuwa ananiambia mimi kuhusu my family na namna ambavyo kupita. Kwa hiyo ni kama aliniconnectia maisha yangu niliyopitia yote kwamba hapa nilikuwa mimi ndio maana ulipitia hapa. Hapa uliumia hivi nilikuwa mimi. Kwa hiyo kuna maeneo nilikuwa nacheka kwamba kumbe siku nilikuwa nasema why, kumbe ilikuwa Mungu. Kwa hiyo kuna maeneo ya kwangu binafsi na makosa yangu. Sasa nasema hii ni private. Makosa yangu ambayo kuna mimi mambo nilifanya katika ujana wangu ambayo alisema haya ni ilikuwaga ni mimi, wewe uko juu. Kwa hiyo pia tulipata conversation hiyo. Baada ya kumaliza, na maana ile poto sasa akarudi kwenye ile poto. Pap. Na muda wote tunaongea, kuna muda ulifika upepo tu ukawa unaendelea. Ile sauti ilikuwa naimba malaika, ni malaika nasema kwa sababu wanaoimba Biblia inasema kabisa ni malaika. Ikazima, kwa nikabaki na sauti yake tu, baadaye akaingia kwenye ile poto, akaondoka. Kwa hiyo ikatoken up, yani ikamswell, afu ikatake up kwenye star, nikarudi nikakumbuka, nikarudi kama nilikuwa naangalia tu vile vile nyota. Yani kama sehemu tu ya nyota, ikarudi kile kimwanga kama kwenye nyota tu. Alafu basi. Ndio hiyo encounter yangu ya kwanza ambayo ninaweza kusema nilimuona Yesu kama appearance ile ambayo nasema powerful, ambayo inaweza ikakupusha hata wewe mwenyewe ukasema yes, hapa nimeona kitu ambacho sikia. Ndio.
Kwa wakati huu wote ambao umeanza huduma mpaka sasa tayari skendo zimeanza kujitokeza.
Ndio. Yes. Yes. Nishaambiwa ile kibaka. Nishaambiwa kibaka. Hiyo hadi dadangu alikuwa ananitia moyo. Ni mkutano tuliofanya Iringa juzi juzi. Juzi tu hapo. Nienda kufanya Iringa. Sababu kuna skendo nyingine ambazo unajua hata hii ndio maana Yesu alinionya sababu imeingilia wapi? Bora skendo ambazo zinakaribiana na ulivyo. Lakini kuna zile ambazo mpaka unajua hii ni kwa vile tu ndio hiyo Mungu alishasema. Na ilitoka nyumbani. Unajua inauma, it was very painful. Nilienda Iringa tulifanya mkutano. Kwanza Mungu aliniambia ninapoenda kufanya mkutano na encounter nyingine. Naweza nikaa nyumbani hivi Mungu Yesu akanitokea, lakini sio katika namna ya mlimani. Nyingine zinakuwaga ni kama tu person. Ni kama mtu tu, yani hata ile nuru mwangu zinavaa inang'aa, hapana. Ni kama tu person lakini yuko kwenye appearance ambayo sio clear sana, lakini person naweza nikajua mtu tukaingia hapa nikakaa nikaanza kuongea naye. Hata isumbui. Yani naweza nikakaa hata mtu akija akaondoka.
Ni kitu ambacho umezoea kwa sasa.
Ni normal, normal. Kwa mtu anaweza akaingia hata hapo ndani akanikatisha pamoja akaingia akatoka, lakini ni normal iko pale. Kwa hiyo anaweza kaja akaniambia kuhusu Iringa mkutano, akaniambia usikae nyumbani. Wanaojua wote waliokuwa karibu na mimi mkutano wa Iringa seminar, subiri kodi guest. Imagine Iringa wazazi wako pale, nina ndugu, lakini waliniambia kaa nyumbani, nilikataa. Na wana gari kwamba unaweza ukaenda mkutanoni, nikakataa. Kaambia wakakaa tu wainjilisti hapo walikaa nyumbani, mimi sikukaa. Kumbe Mungu alijua siku ya mwisho nitakuwa na skendo. Na anayefanya skendo alikuja nyumbani, alikuwa anakaa pale nyumbani. Dada mmoja alikuwa yuko pale nyumbani. Kwa siku zote za mkutano sikuwa nyumbani. Kwa nikawa safe hizi siku zote nazodumu. Siku ya mwisho naondoka nilibidi niende kwa wanangu sababu pale wako pale nyumbani. Niende pale waondoke sababu mimi ndo nyumbani. At least wajisikie vizuri prophet tuko hapa nyumbani. Tukapiga pale story na nini. Na maana asubuhi yake alikuwa anaondoka mwinjilisti na pastor na nini. Tukawaamsha tukawapeleka, kila mtu tukamwamsha pale na nini kila kitu. Baada ya hapo nikaondoka kabisa nyumbani. Kila kitu kwa. Tulivyoenda nyumbani, yule dada tulimwacha yuko pale nyumbani. Sijui kama mpaka leo, maana baada ya hiyo skendo kuna namna fulani nyumbani connection tena, kuna watu niliwakata. Nikasema kama mshetani anaweza akatumia kufanya, na maana kwenye utumishi wangu nisiwaweke close. Akaanza kuongea. Akaongea na watu wawili. Kwanza akasema anatembea na prophet. Hiyo haikuwa na shida kwa sababu sikuwa naye. Imekuwaje kwaje? Ilikuwaje mpaka unatembea naye? Baadaye akasema sitembee naye. Alinibaka. Lini alikubaka? Siku ile ambayo mlisema anasindikiza wainjilisti, alinichukua mimi. Alinichukua sijui. Sasa hao wote wanajua kwa sababu walikuwa na mimi hata wapeleka kwenye gari na hatukuwa naye. Kwa hiyo watu wa karibu wanajua. Lakini ile kitu alipeleka ilifika kwa mama, ilifika kwa dada zangu. Dadangu alikuwa yuko Morogoro hakuwepo. Na yule mdogo anaongea ni ana miaka kama 19. Ni kadogo kadogo sana. Kakaongea akasema alinichukua, akaniambia wapi ilikuwa? Pale pale nyumbani. Imagine alisema pale pale nyumbani. Alinichukua akaniambia anavyoamsha watu, mimi alikuja akaniamsha, akaniweka tu hivi mdomo, akanibaka. Sasa Baada ya hapo mbona umesubiri hadi tumeondoka na nini ndio umesoma? Sasa hiyo ambao sisi tunaojadili, ila walioamini, kuna watu waliamini kabisa, wakasema ndio maana prophet, wakasema ndio maana alikuwa anatoa unabii kule, anatumia staili hiyo. Kuna watu ambao walichukua kwamba hiyo ndio njia yangu sasa, yaani mimi kupata prophet. So unasikiaga kila mtu anasemaga prophet wengine ili watembee na wanawake nini. Kwa hiyo ilikuwa inatengenezwa kitu kama hiyo, uchawi.
Yaani wale ambao wanaotumia uchawi
Kwa mimi ili niwe prophet mzuri nibaki
ndio sharti yani.
ni sharti. Kwa hiyo ndo document ilikuwa inatengenezwa hapo kwamba ikitoka hiyo scandal hapo ndio hiyo. Kwa hiyo ogopa sana habari mnazisikiaga za prophet zimesambaa. Kuna nyingine shetani alikuwa anatengeneza ili apige karama yake, msi appreciate, mseme inatokea hapo. Maana kitu mtu ameweza kufanya muda mrefu. Huku kote hajaibaka mtu. Leo kisa amekuja kwenye semina na Mungu kaonekana. Na nilitoa unabii. Kwa maana kwanza ni babangu mzazi aliniita pembeni akasema tunapinga maprofet lakini kama Mungu anatumika bwana tunakubali. My own father. Imagine PHM pastor. Kwa Mungu kiukweli ule semina japo watu walikuwa sio wengi sana lakini watu waliona karama ikifanya kazi. Sasa kwa hiyo kitu kikaibuliwa hapo. Ikataka hiyo itengeneze kitu fulani ili inawezekana hata watu walioamini kule wasipige tena simu kwenye huduma. Waseme huyo prophet, lakini kuna namna tu Mungu anajua mwenyewe alivyofanya hiyo kitu ikaishiwa nguvu, ikafa. Lakini nilisikitika sana kwa sababu watu wangu wa karibu nilivyowapigia ambao walikuwa kwenye ile nyumba nikitegemea watasema kwamba hichi kitu hakiwezi kufanyika tu, tulikuwepo, wakanikataa. Ndio hapo nilikuwa disappointed.
Kibinadamu.
Ehe, na wengine ndugu kabisa, watu wangu wa karibu ambao nilitegemea waongee aseme tulikuwepo chumba hiki kina hiki kilikuwa next. Wengine walikuwa wako na yeye kabisa. Sasa ilibidi muongee, ila mtu anafika sema labda kuna muda ambao mimi nililala. How comes? Unaanzaje kufungua mlango wa kuamini mpaka mtu ananioji, mtu wa karibu. Kuna mtu wa karibu sana alinipigia simu nikategemea ananiambia pole. Ananipigia ananiambia hivi, kwanza wewe huyu dada ametuonyesha hapa. Kwanza wewe uliwezaje kukubali hata namba yako anayo? Tumeangalia simu yake namba. Namba ya huduma si ipo hapo. Yaani ni kitu normal, mtu yuko pale nyumbani kuwa na namba yangu, mbona watu wengi wanayo? Kuwa na namba yangu ni evidence. Au hii namba ya huduma mbona anayo? Namba yako anayo hapo. So umekuja mtu wa karibu unakuja kwenye attack tena. Kwa mbona ana namba? Ilinidisappoint sana, lakini nikakumbuka niliambiwa. Kwa moja ya skendo ziko ndogo ndogo nyingi, lakini hiyo ni moja ya skendo ambazo zilikuwa kubwa ambayo ninaweza kusema ni vice versa, kitu ambacho naweza kusema yani hakifanani na mimi, yani ni too far. Na unajua kuna skendo ambazo watu wanasema labda aliniona waga na rafiki yangu mlevi, wakasema mlevi. Kidogo kuna skendo zinakaribiana na ukweli, ila hiyo ni too far. Kibaka. Unasema ndio Yesu aliniambia.
Mbaya hiyo, kubwa sana.
Yesu aliniambia. Unaona, kwa hiyo ndio maana Yesu aliniambia mlimani utakuwa nazo. Kwa hiyo najua hii just one. Leo sifahamiki, sio watu wengi wananifahamu. Ni moja asema na wale huduma ndogo tu. Lakini tayari kuna kitu kama hichi. It means huko mbele unategemea kuna nini?
Japo makubwa yanakuja.
Yako makubwa yanakuja.
Kwa hiyo jiandae kisaikolojia.
Inawezekana hata mwenyewe uje kusikia usema interview yangu nakumbuka bwana kweli. Leo tunaona.
Na hivi vitu si vinatunzwa, vitu vipo miaka na miaka.
Vinatunzwa. Vipo. Kama TB Joshua ya kwake alitunza. Fanya documentary akatunza, alivyoomba, alivyofanya nini, alivyokuwa anafanya huduma. Huku na scandal alimzushia evidence akawa nazo kidogo kwamba si unaona hili tulijua haya mambo. Anasema anauza madawa ya kulevya, imagine. Akafungwa siku 7 sijui gerezani. Lakini hajafanya. Lakini haya watu, kuna watu wanawasimamiaga hayo. Shida ni kwamba media, tunashukuru Mungu anafanya kitu kizuri media. Kuna wale wanaojua kazi yao wao ni kusimamia baya la mtumishi bila kufuatilia, bila kuangalia hata tabia huyu mtumishi.
Wanaangalia engo mbaya tu.
Ili wauze.
Okay.
Unajua ukitoka hapa ukasema tumemgundua prophet ambaye ni kibaka, itauza sana. Hata kama mimi sio maarufu, ila watu watataka prophet vibaka.
Hebu tumuone huyo kibaka ni nani?
Ila ukisema prophet ambaye yuko vizuri anatumika na Mungu, unaweza kushangaa.
Haiwezi enda hata mara moja.
Haiendi. Kwa hiyo sasa kwa vile watu wamejua kuna hela hapo, ndio hivyo anasimamia sana hivyo vitu. Kwa hiyo hata hilo tulikuwa tunategemea kuna uwezekano likiwafikia watumishi. Unajua kuna watumishi wabaya na waita hivyo, ambao ukifanya huduma sehemu ukafanya vizuri, wao wakubwa tayari wako vizuri, lakini atataka akuzime tena. Kwa atalichukua hilo atalimarket. Huyo mtumishi niliwaambia ni kibaka kweli. Na yeye si ana watu. Kwa hiyo likasambaa tena zaidi. Kwa hiyo ipo tena hii ukubwa wao kukupiga.
Wanatumia ukubwa wao na pesa labda.
Kwa sisi huduma ndogo, changamoto yetu kubwa muda mwingine ni watumishi wakubwa ambao moyo wao sasa umefika sehemu huduma hawaichukulii kama inavyotakiwa wachukulie. Wanaichukulia kama empire estate, kama unalinda genge lako sasa. Kwa hiyo ukiona mtu anakuja anafanya kinafanana na chako au kinaonyesha nuru, unakulinda genge lako lazima uzime.
Okay, kuna namna wanafanya kama biashara sasa.
Biashara is business. Kwa sasa ni huduma.
Kwa hao watu wangu ni watu wangu.
Watu wangu ni watu wangu. Kwa hiyo ili kukuzima muda mwingine walinde biashara, ina maana wa market kibaya chako. Sasa hiyo inakuja shida. Unakuta mtu, usione mtumishi mkubwa anapanda madhabahuni anaanza nusu ya mahubiri anamsema mtumishi mwingine. Ana market cha kwake.
Kwa anajua nikiharibu yule kuna watu wawili watatu watasema kumbe siendi. Sasa hiyo na wala anaweza, kwa hiyo sio nzuri.
Na wale watakuja huko.
Si support sana na mimi sifanyi hicho kitu. Support watumishi ambao hata kama umeona kweli dhaifu la mtumishi, kabla hujamtafuta unasimama madhabahuni, unless lio ni jambo ambalo linaathiri mwili wa Kristo kwa kiwango ambacho watu wanatakiwa wasikie katika wingi. Na hapo usipoint kabisa, unamfichua personal, address jambo ambalo linahusiana na mafundisho ya Kikristo kwamba hichi katika mafundisho sio sahihi.
Okay.
Usimpoint mtu kama mtu.
Wewe ni prophet lakini pia ni muonaji.
Ndio.
Mlipuko wa kuwepo kwa manabii wengi na maprophet sasa hivi unakupa picha gani, ikiwemo pia hata kwenye maandiko imeandikwa kwamba nyakati za mwisho wataibuka manabii wengi wa uongo. Inakupa picha gani ukiwa kama prophet na si wa muda mrefu sana katika huduma, huu mlipuko wa kuwepo kwa manabii wengi na wewe ukiwepo pia kama nabii pia unakupa picha gani kwamba ni kweli mwisho wa dunia umefika na kweli hao manabii wa uongo ni wapo wengi kuliko wa kweli?
Yes, kweli. Ndio. Yes. Oh, yes, Biblia inasema watakuwepo manabii wengi wa uongo, lakini kabla ya kusema manabii anasema walimu pia wa uongo. Kwa kuna walimu wa uongo na manabii wa uongo ambao watapotosha wengi, sembuse hata wateule. Kwanza nataka uelewe kitu kimoja. Watu wengi wakisikia nabii wa uongo wanaelewa vibaya. Wanadhani nabii wa uongo manake shetani ndo kamtengeneza. Yaani nabii wa shetani. Ili kuwe na nabii wa uongo, imagine, sifundishi, lakini wakisema gari la uongo, maana yake uwe na hakika ile gari ukiliona ni gari. Ili useme gari la uongo lazima lina muonekano wa gari, lina kila sifa ya kuita gari, lakini kuna kitu kimoja kinafanya tuseme la uongo. Ukisema nabii wa uongo, maana yake huyu ni nabii. Ni nabii, lakini ana ka element ambako ndo kanasema tuseme wa uongo. Sio anamtumikia shetani. Watu wanadhani nabii wa uongo maana yake ni wa shetani, anamtumikia shetani. Hapana. Ina maana kuna manabii wa Mungu kawaita Mungu, lakini kuna sehemu watapinda kidogo. Sio, unanielewa? Alafu ataingiza cha uongo. Kwa karama ya Mungu ipo, inawezekana kaitwa kweli na Mungu, lakini kuna sehemu kitu fulani kinatumika kitampindisha, atabadilika, atakuwa wa uongo. Kwa hiyo huyu usiseme sio nabii, ni nabii. Lakini unaosema uongo maana yake anamwakilisha vibaya ambaye amemtuma. Kwa hiyo sasa hivi anayemwakilisha ndo tunamfanya awe muongo. Kwa hiyo nabii kama huyu, nabii anaweza akazitoa zikawa za kweli, sababu karama anayo. Shift. Anaweza akakupoint wewe una shida hii, lakini ni wa uongo. Ndio maana ngumu kuwatofautisha. Kwa hiyo karama ipo ya kweli, karama ya kweli inakuwa ndani, lakini anaitumia kwa ajili ya, sio kwa ajili ya Mungu. Ndio nabii wa uongo. Yaani anatumia karama yake au neema aliyopewa ya kupata watu ambao wanahudumia kwa sio kwa ajili ya Mungu, aidha kwa ajili ya manufaa yake, au ndo mwingine sasa anatumia anapeleka kwa shetani kabisa, anafundisha. Kwa hiyo kinachomfanya tuseme manabii wa uongo sio ameitwa na shetani. Shetani hana nabii aliyemtengeneza. Yupo mmoja tu ambaye kitabu cha Ufunuo inasema anaitwa nabii wa shetani kabisa, anaitwa false prophet. Huyo ni mmoja atakuja kumsupport mpinga Kristo. Biblia inasema huyo ndo nabii wa uongo ambaye ni wa shetani kabisa, katoka kuzimu, ni spirit. Lakini hao wengine ni manabii wa Mungu ambao wanatumika na shetani, wamemwacha Mungu sehemu fulani.
Walikuwa wengine labda alianza vizuri, baadaye tamaa labda na mambo mengine,
Alianza vizuri, wengi wanaanzaga vizuri, tamaa nini au amekutana. Biblia inatuonyesha nabii mmoja mzee na kijana. Ukisoma kitabu anasema Hesabu kama sikosei, au no, not Hesabu. Anaelezea anasema kuna nabii ambaye ni mzee na kijana. Huyu mzee alimshauri vibaya kijana. Mungu anamwambia kijana fanya hivi, yule mzee kwa experience yake, kwa sababu kakaa kwenye huduma muda mrefu, akampotosha akasema usiende hivi, baki twende hapa. Huyu kijana mdogo akaanza kushawishika na nabii mkubwa. Kwa hiyo Mungu kampa wito mzuri, lakini nabii mzee akaanza kumpotosha kwa sababu hatumii sauti ya Mungu, anaanza kutumia experience. Sasa kuna watumishi wengi alianza vizuri na Mungu, lakini anaanza kuwa partner labda na prophet fulani ambaye yeye aliitwa na Mungu, lakini kazoea kazi ya Mungu, ka relax. Kwa hiyo sasa anaanza kukuambia hapo utachelewa sana. Unachotakiwa kufanya, ingiza na hichi kitu ambacho sio cha Mungu, lakini kiingize. Kwa naanza mimi kuwa wa uongo. Kwa hiyo ukinitaka kusema Mungu hajakuita, utakuwa wewe ndio Mungu. Ila nimepotoshwa sehemu. Kwa hiyo sasa naanza kufanya vitu ndio mnaanza kushtuka. Nabii vitu gani anafanya? Ina maana wito wa Mungu kuna mtu kaupoza. Kwa hiyo inawezekana mtumishi mwingine akaupoza, au tamaa kama ulivyosema, njaa. Kwa hiyo kuna mahali anakuwa Mungu lakini kapoteza. Kwa hiyo asilimia kubwa ya manabii ambao tunawaona wengi wamewagroup wanasema ni wa uongo. Sio wa uongo. Sio rahisi. Wapo ambao sasa wengine ambaye wa uongo mwingine ni kwamba hana wito wa kinabii kabisa, ila amejiita yeye jina.
ameona kama kuna fursa huko, ngoja nikaende nikatumia hii fursa hii.
Kuna fursa. Kuna hilo pia. Hiyo sasa wapo ambaye hana kabisa, yani huyu ni ulitakiwa usiwe nabii kifupi, lakini Kaona kuna manufaa akifanya hivyo, kuna manufaa fulani ndo akaingia. Sababu nabii, Biblia inasema Mungu anamwambia Miriam na Haruni, anasema ikiwa kuna nabii kati yenu, mimi nitajifunua kwake katika maono, sio nitajifunua kwenu. Kama mimi Mungu alinitokea mlimani, hakutokea wafuasi wangu, akamwambia kuna nabii huko kule, ndio ubaya huo. Biblia inasema Mungu atajifunua kwake. Kwa hiyo nabii tunategemea uwe na personal kwanza encounter na Mungu. Na uzuri ukiwa na umekutana na Mungu kwa maono, atabadilisha vitu fulani kwako. Kuna personality utaipata. Ndio ile unakuta TB Joshua, unaweza mkimwangalia mkajua ni mvumilivu sana. Sababu Mungu alipokutokea atakwambia huduma yako utapigwa vita hapa, utakutana na hivi. Kwa vitu hivyo vikitokea hata kuwa na miemko, ataweza kusimama kwenye hivyo vitu, mtasema huyu kweli ni prophet. Wamemsema vibaya yuko hivi. Wamemuibia yuko hivi. Kwa ile tabia yake katika mapingamizi ndio itakufanya ujue huyu alikutana na Mungu. Kwa nini akiwa mazingira yake akasimama na hajaonyesha ubinadamu. Unajua kuna ile ukiwa hataki unaanza na wewe unatukana, unaanza na nafani. Sasa unaona amesimama, yani anatumia busara sio ya kibinadamu. Ujue Yesu alimpa maelekezo. Kwa nabii ni maisha actually, sio cheo, ni maisha. Nabii ni mtu ambaye maisha yake Mungu kayamiliki. Leo anaweza kuambia unakufa leo, kesho anaweza kuambia ondoka hapa, nenda akatembee kule. Yaani ni utumwa. Hata mimi hapa naweza kwa neema ya elimu nilionayo na vitu fulani, kuna fursa zinaweza zikafunguka mbele yangu ambazo yamkini nikizifanya, sio kwamba ndo nitakuwa mkubwa kuliko wengine, lakini nitaharakisha process ya huduma. Nitaharakisha harakisha. Yaani kuna vitu fulani nikifanya najua nitaharakisha. Mfano mzuri, unaweza kupata fursa watu ambao kwa karama niliyo ya kuona nikimpiga hela atatoa. Yaani naweza nikamchezesha hivi milioni sikosi. Lakini kwa vile nilishakuwa na encounter na Yesu akaniambia ni vitu gani, na akaniambia unakumbuka hapa nilikupitisha hapo. Kwa najua ugumu ninaopitia sihitaji sana ni force kwa kumdanganya kama Mungu hajasema. Kwa hiyo nitavumilia. Hata mwingine anaweza nikajua ningetumia ujanja wangu kwa karama ningepata milioni, ila yeye akasema tu 10,000, nikasema it's fine. Anyway, maisha ya huduma yaendelee, ila ningeharakisha process. Kwa sasa hapo ndio utofauti wa prophet na ambaye kaingia kiujanja. Fursa za kimwili hazipotezi, yaani hiyo ataishupalia, ila prophet anaweza aka maintain nidhamu yake. Huyu Rolinga anaweza akatoa mfano, japokuwa wengine wanaweza kumuongelea naye ana skendo, anamuongelea kivyao, lakini nakumbuka siku moja alikuwa amekaa, mtu anakuja kabisa na milioni 2 sadaka, lakini ili ongea kitu fulani kwa mtu. Kwa hiyo utaziacha zile kwa sababu unajua mimi sijaitwa hiyo. Hiyo risk taking huwezi ukaifanya hiyo kama you're not a prophet. Kwa moja ya vitu ambavyo hawa watu wanahangaika, imbuko la manabii wengi, usihangaike sababu inawezekana wote wameitwa kweli, lakini angalia character, anakuwaje katika mazingira fulani, yukoje. Usiangalie tu anavyo prophesy, hivyo vitu vipo. Angalia nje hapo akikutana na mawimbi fulani, yani maisha yake ni kweli Mungu anayamiliki au anayo yeye, yeye ndo anaya control. Kwa hiyo hicho ndio kinafanya ujue kweli huyu alikutana na Yesu.
Sawa sawa, mimi nafikiri tumezungumza vitu vingi sana na elimu ni kubwa, elimu ni kubwa. Nafikiri tunaweza tukarudi tena kwa mara ya pili kwa ajili ya kujibu baadhi ya maswali. Naamini comments zitaleta maswali na tutakuja kuzijibu hapa.
Yes.
Tutakutembelea tena wakati mwingine na Mungu atatubariki pia, tutapata nafasi ya kuweza kutoa elimu kwa wakati mwingine pia.
Amen. Yes.
Nikushukuru sana kwa muda wako.
Amen.